Wengine hapa tulipofika wakaanza kushangaa, kumbe haoni, anaona. Mimi macho yangu yanavyoonekana kama yani naona, lakini mimi sioni. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyie wageni ambao mmetuletea hivi vitu, maana watu wengi wanasema kuwa elimu ni msingi wa maisha. Kwa hiyo na sisi ndio vitu tulikuwa tunavihitaji kama hivi. Perkins Braille mmetuletea, angalau hata hizi tunaweza tukazitumia, maana tunajua zitatusaidia. Kwa hiyo kwa hilo tunawashukuru sana, na naona mafanikio yanaanza kuja kutoka kwenye kampeni za rais wetu. Kwa hiyo naombeni tuwe na moyo huo huo na Mungu ataongeza pale mpopunguza. Nawashukuruni sana.
Imekuwa ni utaratibu wetu maafisa habari tukiongozwa na viongozi kutoka wizara yetu mama ambayo ndio inasimamia utekelezaji wa majukumu yetu. Tunapokuwa na mikutano yetu ya mwaka, tunajitahidi kufanya jambo ambalo ni kwa ajili ya kujitolea ama kufanya jambo kwa ajili ya jamii yetu. Na mwaka huu mkutano wetu umekuwa hapa Dodoma, na ndio maana tukaona tufanye nini. Tukasema tuende tukasaidie shule yetu ya Buigiri, na hasa tukiwaangalia watoto wetu. Lengo letu ni kwamba tuweze kushirikiana na serikali na nyinyi kuweza kuona watoto hawa wanapata elimu. Sisi tunaamini elimu ndio msingi wa sisi wote kuwa hapa. Kwa hiyo na tunaamini hawa pia wakipata elimu watakuwa kama sisi siku moja.
Serikali imeleta mfumo wa elimu jumuishi katika shule zetu, hasa shule maalum zenye watoto wenye ulemavu, kwa maana kwamba watoto wasio na ulemavu wasome pamoja na watoto wenye ulemavu ili wenye ulemavu wasijione kwamba wanatengwa. Mpango huu ni mzuri, kwani watoto wanashirikiana kwa mambo mengi darasani na nje, wanajisikia vizuri pamoja na mpango mzuri. Kuna changamoto imekuja kwenye suala la chakula, hasa cha mchana. Watoto wenye ulemavu wanapoingia mesini kula, wale wasio na ulemavu huachwa kwa sababu serikali imetoa chakula kwa wanafunzi wa bweni tu. Hali hii hupunguza ushirikiano kwa kiasi fulani. Tunaomba serikali iongoze fungu la chakula hasa cha mchana ili kuweka usawa na maana halisi ya elimu jumuishi hasa kwa shule hii, kwani idadi ya watoto wasiokaa bweni wanaosoma shuleni hapa ni wachache. Changamoto nyingine ni samani za shule na vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa ajili ya walimu na wanafunzi havitoshi na ni vichakavu. Nahitaji pekisi mashine 50 lakini zilizopo 15, kwa hiyo tuna upungufu wa 35. Hands flame pamoja na stylus tunahitaji 50, tunazo 10, pungufu 40. Imboza mashine tunahitaji 2, hatuna, tuna upungufu wa 2. Lakini viti na meza kwa ajili ya wanafunzi tunahitaji viti na meza, viti 120, tunavyo viti 63, pungufu 57. Tunahitaji meza kwa ajili ya wanafunzi 120, tunazo meza 92, pungufu meza 28. Lakini pia tunahitaji viti na meza kwa ajili ya walimu, tunahitaji viti 50 pamoja na meza 50, lakini tunazo 15, pungufu 35.
Tumekuwa na utamaduni wa kutoa au kutoa kidogo tunachokikusanya kwa jamii. Sasa katika mkoa huu, mwaka huu ninao furaha kuwaambieni kwamba tumewaleteeni zawadi. Na zawadi hiyo ni ndogo, lakini kwa vile hapa tunao maafisa, mameneja kutoka taasisi nyingine mbalimbali wameliona hili.
Kwa hiyo watakapokwenda huko kwenye taasisi zao, nina uhakika na wao watakuwa wamesikia taarifa yenu ya yale mapungufu yenu. Nasisitiza tena kwamba hebu fikirieni ni namna gani tunaweza tukasaidia shule hii. Ndugu zangu na ndugu zangu wanafunzi, na sisi tulikuwa kama nyinyi. Kwa hiyo inabidi mkaze buti, mtafika tu. Tunao wenzenu walimu sasa hivi vyuo vikuu, tunaye naibu katibu mkuu ambaye na mwenyewe amepitia katika shule kama hii. Leta hizi mashine ziko 4, lakini pia tumeleta na rims 40 kwa ajili ya hizi mashine. Lakini kwa vile tunajua kwamba mna upungufu kidogo wa chakula hasa kwa watoto ambao wanasoma day, tumejaribu kukusanya chakula kidogo. Tumeleta mchele shule kilo 100, tumeleta maharage kilo 30, sukari kilo 50 na unga kilo 50.
Na imani kwa vifaa hivi na chakula hiki mlichotuletea na vifaa mbalimbali mlivyotuletea vitatuongezea nguvu sana. Tunaomba muendelee, yani msione, yani msiishie hapo. Ikiwezekana basi kama alivyosema yule msemaji wa kwanza kabisa wa wageni, basi msitusahau. Karibuni tena, karibuni tena na tena.
Naipenda